Tauhidi asemavyo Mtume wetu. Tufuate maagizo Mtume ameyasema, tuwafundishe watoto maadili yalo mema. Tufuate maagizo Mtume ameyasema, tuwafundishe watoto maadili yalo mema, yasije kuwa masuto tukashindwa la kusema, tukajapata mazito siku hiyo ya Kiyama, yasije kuwa masuto tukashindwa la kusema, tukajapata mazito siku hiyo ya Kiyama. Wazazi tujitahidi kulea vijana wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zetu ambao mnatufuatilia na kututazama katika chaneli yetu hii, TV yetu Mafuraha TV, leo hii tumepata bahati ya kutembelea madrasa ambazo zipo nchini Zanzibar, na hasa kwa sasa tumefika katika madrasa ambayo mwalimu wake atajitambulisha hapa, yuko mbele yangu na wanafunzi wapo. Kila mwanafunzi anahitaji kuona kitu gani ambacho Mafuraha TV leo imewaletea, lakini msiwe na shaka, Mafuraha TV imekuja na kipindi cha watoto wa madrasa na vipaji vyao. Watoto wa madrasa na vipaji vyao ndicho kipindi ambacho imekileta kwenu katika nchi hii ya Zanzibar. Na kwa ufupi, msemaji wenu ninaitwa Kasimu Musa Mafuraha, niko karibu kabisa na Shehe Makame ambaye yeye atataja madrasa hii jina lake lipi, na jina lake pia shekhe alitaje kwa upana zaidi yeye mwenyewe, kisha baadaye atukabidhi tuendelee na kipindi chetu cha watoto wa madrasa na vipaji vyao. Leo tutaona vipaji vya watoto wa madrasa. Madrasa gani, Shekhe Makame?
Almadrasatu Mubtadiina.
Almadrasatu Mubtadiina. Hii ndiyo ipo mtaa gani?
Ipo katika mtaa wa Basra au tunaita Mtoni Kidatu.
Mtoni Kidatu, ndiyo bwana. Na jina lako Shehe Makame kwa upana zaidi unaweza ukalidadavua au unatuachia hapo hapo?
Kwa jina naitwa Ustaz Makame au naitwa Makame Omar Kombo.
Tayib. Mashaallah.
Naishi Mtoni Kidatu. Nipo hapa katika madrasa hii kwa muda mrefu sana. Nipo tokea 2007 nipo hapa.
Mashallah. Naam.
Naitumikia ama naisaidia madrasa hii mpaka leo 2024 nipo hapa.
Naam. Nne. Tayib. Nikupongeze sana Shekhe Makame. Na hii madrasa inapatikana wilaya gani, ili wale wanaokutazama wajue wanaipata wilaya gani na tupo katika mji gani, kwa maana kwamba majina ya miji nayo pia ni muhimu.
Madrasa hii ipo wilaya ya Mjini Magharibi.
Tayib.
Na ipo katika pande ya Basra. Basra ndio inapopatikana madrasa hii.
Sawa, wako watu ambao wanafahamu miji hata wakiwa mbali ya nchi hii ya Zanzibar. Mji huu hasa asili yake huu ambao unaotaja wewe unaitwa ni mji gani? Kwa maana kwamba ipo miji kwa desturi yenu mnaita huu mji wa Unguja, huu mji wa Pemba, sijui huu ni mji gani?
Hii madrasa ipo katika mji wa Unguja.
Tayeb.
Tayari.
Tayeb.
Ipo katika mji wa Unguja katika sehemu inayoitwa Basra au kwa jina jingine Mtoni Kidatu.
Mashallah. Shukrani sana Sheikh Makame, na kwa sasa tuone kwamba tupo mjini Unguja na kwa ufupi tukiwa tupo nchi ya Zanzibari. Sisi tumekuja na Mafuraha TV imekuja kuchukua vipaji vya watoto wa madrasa na kuwafurahisha watoto. Lazima wafurahi, wanafanya jambo kubwa sana, lakini walimu nao wanapongezwa sana na Mafuraha TV kwa kazi kubwa wanaoifanya mpaka watoto wakawa wako katika mandhari hizi, wanaonekana watoto wamejaa imani, wamejaa Uislamu, wamependeza na tabia zao zilizokuwa nzuri. Lakini usisahau nchi hii iko juu au iko chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Hussein Ali Mwinyi. Alhamdulillah, tupo tukiwa tunatambua hilo.
Naam.
Kwa sasa niingie katika ukumbi wa kipindi chetu cha watoto wa madrasa na vipaji vyao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa katika madrasa hii, Madrasatu Mubtadiin hii ambayo ipo katika mtaa wa Mtoni Kidatu hapa mjini Unguja, Zanzibar. Sasa tunataka tuone vipaji vya watoto wa madrasa hii. Wana vipaji gani katika usomaji wa Qur'ani? Wana vipaji gani katika usomaji wa hadithi? Wana vipaji gani katika tauhidi na sira na mambo mengine? Kwa sababu gani? Ni lazima watoto wawe wanaanza kuhifadhishwa Qur'ani na hadithi kwa ajili ya kumjua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kujua tabia zake Bwana Mtume tukufu. Sasa tunazipata hapa hapa katika madrasa hii, Madrasatu Mubtadiin. Nataka nimuite msomaji wa kwanza wa Qur'ani aje ajitambulishe jina lake na asome Qur'ani walau kwa uchache, kwa sababu Qur'ani ndiyo maneno ambayo tunayatanguliza ndani ya kipindi chetu cha watoto wa madrasa na vipaji vyao katika darasa hili la Madrasatu Mubtadiin. Tambulishe jina.
Kwa jina naitwa Udhair Gharib Abdallah na naishi Mtoni Kidatu, nasoma katika madrasa Almadrasatul Mubtadiina iliyopo Mtoni Kidatu.
Tulia kabisa, tulia kabisa.
Nimesimama hapa kusomeeni Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum wallahu mawlakum wa huwal aliyyul hakim. Wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha falamma nabba'at bihi faadhharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-alimul hakim. In tatuba ila Allahi faqad sagat qulubukuma wa in tadhahara alayhi Fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir. Asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin tayyibatin taibatin saihatin tayyibatin wa abqara.
Abidati.
Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Sadaqallahul azim.
Sadaqallahu alazim. Takbir. Takbir. Qur'ani ndio hiyo, na tumpongeze kwa kusema mashallah tabarakallah. Mashallah tabarakallah. Amenitafunia Qur'ani. Wanasema amenitafunia Qur'ani, kanisomea Qur'ani vizuri. Mashallah, Mungu ambariki na alibariki darasa hili na walimu wake pia. Qur'ani safi kabisa. Tumeanza kuisikia sasa katika darasa hili Madrasati Mubtadiin. Usisahau inapatikana katika mtaa wa Mtoni Kidatu. Sasa tunaendelea na kwa sasa nawataka watu wa hadithi. Nawataka watu wa hadithi na wao nione wananifurahisha vipi katika kipindi chetu hichi cha watoto wa madrasa na vipaji vyao. Channel yetu inayorusha mbele kwenu ni Mafuraha TV. Watu wa sira, watu wa hadithi na wataka nani anasimama? Anza sasa, eh?
Jina langu naitwa Hamir Ashraf Hassan, natokea Mtoni Kidatu, Basra, Zanzibari, Tanzania. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, harama, ameharamisha, ukukan, kuwakasirikia, ala ummahati, mamama.
Umemaliza? Endelea.
Mpaka hapo.
Mama, lakini ongeza na akina baba vile vile waliotuzaa. Kwa nini ukasirike na wao? Wamekuzaa, wamekulea, wanakuvesha, sio wakasirikie? Mwenyezi Mungu kaharamisha. Inshallah tupo katika kipindi cha watoto wa madrasa na vipaji vyao, lakini usisahau tukiwa ndani ya nchi ya Zanzibar, kwa sisi ndo tunaifahamu kwa jina hilo zaidi, lakini panaitwa mjini Unguja. Mjini Unguja. Tayeb. Sasa hadithi nadhani nimpate wa mwisho, nimpate wa mwisho kwanza hadithi. Yupi ananisomea hadithi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi lazi haza ibadahu lilghaswasi labirin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ismi naitwa Ali Muhammad Ali, ataallam fil madrasatul mubtadiina. Ana amamakum almuqaddima ilaikum alhadisi nabawiya. Bismillahir rahmanir rahim. Maana hala walidu waladahu, hakumpa mzee mtoto wake, afzalu, kitu bora, min adabin hasana, kuliko adabu nzuri.
Tayeb, mashallah tabarakallah. Mashallah tabarakallah. Huyo ndo bwana nani? Ali Muhammad Ali.
Amesema vizuri sana. Sheikh Makame, nikupongeze sana. Yaani jinsi gani watoto nawaona walivyokuwa watamu, wanafahamu zile hadithi ambazo zinatufunza wote kwa ujumla, tokea wadogo mpaka watu wakubwa. Ukimsimamisha mtoto unasikia anasema vizuri, hadithi nzuri kabisa. Mzazi akuwa amempa mtoto ya tauhidi. Tauhidi wa kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi aza ibadahu bilkaswasil hazirin wassalatu wassalam ala sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ismi Sabrina Ali Hamadi, ataala fil madrasatil mubtadiina. Ana amamakum almuqaddima ilaikum at-tauhid, al-imanu bil kutubi samawiya, kuamini vitabu vilivyotajwa. Almuslim, Muislamu, yatakidu anna, amini kwamba Allahu anzala ila rusul, Mwenyezi Mungu amteremsha kwa mitume, kutuba, vitabu vya ndani yake, taalimu nas, kuna utambuzi kwa watu, wa hidayati, na uongofu. Nurifu, tambueni, min hazil kutubi, miongoni waliopewa vitabu, Sufi Ibrahim, Sufi ya Nabii Ibrahim, Taurati Musa, Taurati ya Nabii Musa alayhi salam, amani ziwe juu yao. Wa minha aidha, basi vile vile Zaburi Daudi, Zaburi ya Nabii Daudi, Injili Isa, Injili ya Nabii Isa alayhi salam, amani ziwe juu yao. Alquran, Quran wa ahir kutubi, nacho ni mwisho wa kitabu asamawia vilivyotajwa, wa akbaruha, na kilichokamilika. Allahu wada bil Quran, Mwenyezi Mungu ameahidi kuhifadhi Quran, fala takara abada, na wala itobadilika milele. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Wa Allah. Taib, tupo kwenye kipindi hichi. Unaitwa nani? Sabrina. Wallahi amenishawishi Sabrina kwamba ana kipaji cha kuzungumza vizuri sana. Mashallah, tabarakallah. Hiyo ndo tauhidi. Sio watoto hawajui hata vitabu vilivyoteremshwa, lakini pia hawajui vitabu gani kwa majina yao. Leo tunafundishwa na mtoto mdogo mno, anasema vitabu vilivyoteremshwa, akakitaja cha mwisho ni Qur'ani, na Allah ameahidi kuhifadhi Qur'ani yeye mwenyewe. Watu wa tauhidi wananifurahisha sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naanza kwa jina. Naitwa Klima Al Hamadi. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadha ibadahu bil qaswasil khabiri wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Ismi Iklimat Al Hamadi, ata'allam fil madrasatil muqtadiina. Ana amamakum almuqaddima ilaikum at-tauhid. Bismillahir Rahmanir Rahim. Asidiku, ukweli, wa qaulul haki, nalo ni neno la haki, wa filuhu, na kufanya kwake, watarkul kadhiba, na kuacha uongo. Qala Allahu Taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhallazina amanu, enyi ambayo mlaamini, ittaqullaha, mcheni Allah, wakunu, kuweni maswadikin, pamoja na wenye kusema ukweli. Qala Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam,
Inna siriku, hakika ukweli, ila aljanna, unampeleka mtu peponi. Wala yazalu, na wala asiache, rajuli, mtu au kijana, yasdiku, na kusema ukweli. Wabillahi tawfiq wa hadha, salamu alaikum, alafu aminkum.
Inshallah. Barakallahu fi. Mashallah.
Tayib, mashallah, tabarakallah.
Mashallah, tabarakallah.
Haya, nikuruhusu ukae. Hao ndio watoto wa madrasa Mubtadiin. Sisemi mengi, lakini wewe mwenyewe utaendelea kuyanoti na Mafuraha TV inabeba kwa ujumla maneno ya vijana hao. Wamesoma na wamesema vizuri watoto wote. Sasa bado kwenye tauhidi sijakubali, nataka nimpate wa tauhidi wa kwenye kanzu.
Bismillahirrahmanirrahim. Maana al-yaumi al-akhir, maana kuiamini siku ya mwisho, huwa yaumu, naye siku ambayo walladhi yufidhu Allahu, na Mwenyezi Mungu atafufua watu baada ya mautihi, baada ya kufa kwao, wayabathu, atafufuliwa wao, min kuburihim, katika makaburi yao, wayuhasibuhum, atahesabiwa wao, ala amalihi, juu ya matendo yao, wayunalu fihi nnasu, na watapata ndani yao watu, jazaan, malipo, maamilu fi dunia, wale waliofanya katika dunia. Faidkhilu fihi almuslimun, basi wataingiza ndani yake Waislamu, almuminuna billahi, na wenye kumwamini Mwenyezi Mungu, aljannat, peponi. Faidkhilu fihi alkafirun, basi wataingiza ndani yake makafiri, annar, motoni. Ama lasuna, ama wenye kufanya maasi, minal muminuna, miongoni mwa waumini, alladhina, wale ambao matu, wamekufa, wala yatubuna, na wala kutubia, min dhunubihim, kutokana na makosa yao. Fahum, basi wao, tahta mashiyatillahi, wao katika uwezo wa Allah Taala mtukufu, Taala mtukufu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, tabarakallah.
Mashallah, tabarakallah.
Mashallah, tabarakallah.
Mashallah, tabarakallah.
Haya, jina lako hujanitajia vizuri jina lako. Musa Abdillahi. Toi Musa na Mafuraha TV. Tupo mjini Zanzibar. Twende kazi. Nani mwingine wa tauhidi nimalizie? Yupi huyo? Namuomba njoo. Njoo hapa. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadha ibadahu biqasasil ghabirin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ismi Farhat Duaza, ata'allam fil madrasati almubtadiina. Ana amamakum an uqaddima ilaikum at-tauhid. As-sirat, njia, wa huwa jisru, nalo ni daraja, wadaa Allahu, ameliweka Mwenyezi Mungu, fauqa nar, juu ya moto, yamuru alaihi, wataamrisha juu yao, kula linsan, kila mwanadamu, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, fa inkana, basi atakayekuwa, minal mu'minina, miongoni mwa waumini, aswalihina, waliowema, fi dunia, waliofanya katika dunia, almutabiina, na kufuata, liamira Allahu, amri za Allah, almutamasikina, na tashikamana, bisunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walam yafalu, na yoyote atakayekuwa kufanya, alkabaira, madhambi makubwa, najan, ataokoka, wastata, na ataweza, ayabura, kuvuka, asirat, njia, liusila ila aljannat, ya kuelekea peponi. Wa in kana alinsan, na yote atakayekuwa mwanadamu, minal kafirina, miongoni mwa makafiri, au aswat, au muasi, almudhnibina, mwenye kufanya madhambi, alladhina, yale ambayo, la yafaluna, Hawakufanya ma amara Allahu bihi, yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, wala yatabiuna, na wala hawakufuata ma jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walam yatubu, na wala hawakuwatubia, kabla mautiha, kabla ya mauti yao, sakat finnar, wataingizwa katika moto, wa adhabu fiha, na kuadhibiwa ndani yake. Qala Allahu taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika Suratu Maryam aya 71 mpaka 72. Thumma yunaji alladhina, kisha taokoa wale ambao taqau, wenye kumcha Mungu, wanadharu dhalimina, na tutawaacha madhalimu, fiha, ndani yake, jathia, wakipiga magoti. Wa idha tutla, na pindi tunaposomea, alaihi, juu yao, ayatuna bayinat, aya zetu bainifu. Qala alladhina kafaru, wanasema wale ambao waliokufuru, lilladhina amanu, kuambia wale ambao walioamini, ayul farqaini, ipi katika haya makundi mawili, khairum makama, cheo kizuri, wa ahsana nadia, na makaazi mazuri. Wayankasimu nnas, na watagawanya watu, baada sirat, baada ya kuvuka, ila farqaini, makundi mawili, farqu fil janna, kundi la peponi, wa farqu fis sair, na kundi la kushoto, wa hiya nar, nalo lila motoni. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Mashallah, tabarakallah. Jina lako mmeniambia Farhia, eh?
Farhat.
Farhat. Mashallah, amesema vizuri sana na nimefurahi zaidi baada ya kumsikia wa mwisho katika grupu letu la hadithi, amesema vizuri sana hadithi la tauhid. Sasa mimi ninapenda kila madrasa nikitembelea nipate kuona watu waimbaji, wanafunzi, watoto wanaojua kuimba. Yaani nakuwa siwezi kutoka. Napenda sauti. Napenda sauti nzuri nzuri. Na mwenyewe naweza kidogo. Naweza kidogo. Nitakuonesha. Sasa hapa sasa nataka waniimbie. Watoto wanaojua kuimba waniimbie kasida moja kwanza. Nianze kuamsha hisia zetu, kisha baadaye tutaendelea na sira pamoja na tafsiri. Lakini nataka kasida moja. Nani na nani waje?